Debbie ni nani? Huu Debbie, we ni nani? We mnijua mimi ni Uncle Simeon hapa. Kuna ile channel yangu ya kitambo, kwani mliacha kuwatch? Ile channel ilikuwa inaitwa Tough Ash Media. Pale kuna channel inaitwa Tough Ash. Tough, ini ile si ile tough ya tough ya ngumu, ni T ni TAFFASH then Media.
30 79 31.
Ya hiyo hiyo. Yoma inaisha. Kuna ile channel yangu inaitwa Tough Ash Media. Ulishaenda huku mkasubscribe ama muliamua kukimbia mkutoka kwa Uncle Simeon? Okay. Kuna msichana nimeona anaitwa Debbie. Kwani ni shida yenu ni gani? Si mwache tu Fred alone. Yaani Fred, kwani Fred ndio mmeona dunia nzima? Hiyo Fred ndio mmeona mnamtaka huyu Fred tu. Sasa Fred achusi yenyewe. Mimi msichana akikuja anasema na demand anataka, aki sikutaki. Sijui unanipangia nini? Sikutaki. Tangu lini mwanamke anasaidia mwanaume? Tangu lini? Mwanamke ambaye anasaidia mwanaume is either ni malaya. Malaya. Hata mimi nakutaka. This is my crush. You are my wife. You are my lollipop. You are my maembe. You are my mapera. You are my chocolate. Ah. Chocolate. Ati handsome, tall and dark. Kiuno imekuwa round. Kiuno is going round, merry merry go round. Kiuno is rotating like merry go round. Ah. Hii tamaa tuwache bwana. Yaani utake kuona mtu akona kazi ya anapata ka income kidogo kwa serikali. Wote wanamwangukia. Kwani mko na shida gani? Alafu wewe ulikuwa na intention gani? Ulikuwa na intention gani we Debbie, na ongea na Debbie? Wewe ulikuwa na intention gani kukuja kwa media vitu ambavyo mliongea off camera unakuja unatuambia? Unajua wewe uliweka malaika na wewe akasirike wewe. Bila wewe angekasirika. Mkiongea na mtu kule behind camera, mnakuja mnaongea hapa on camera, on front of camera. Unajua hiyo ni mbaya. Unamaanisha nini? Na unataka nini? Unamaanisha kitu gani kusema hizo yote? Hmm? Situlie tu. Wivu ni ya nini? Mtu ambayo hataki kukua bibi wa pili, hataki ongezewe mwanamke, enda uzae bwana, enda uzae bwana yako. For example, mimi niko na bibi wa kwanza, bibi mkubwa, co-wife. Alafu nimeleta mwingine, alafu co-wife hataki huyu mwingine. Then achana na mimi, enda uzae bwana yako. Go and give birth to your own husband alone, your own husband ambaye mtu hata share na wewe. Hii tabia tuache. Wacheni kusumbua Fred. Acheni kusumbua. Go and give birth to your own husband. Wacheni kusumbua Fred. Wacha Fred atulie. I recover. I refresh his mind. He has so many things, he has got so many things on his mind. Sasa mapenzi, mapenzi, malama, lama, lama. Mtakula love njaa ikitoka. Njaa ikitoka ile njaa. Njaa ile ya serious. Mtakula love. Alafu wachane ngane, wachane ni hii tabia ya kuweka love kwa roho. Achaneni nayo.
Achana nayo kabisa. Weka love kwa matako. Mkikosana suta yeye, pif, meenda na upepo. Unaweka mtu kwa roho. Weka mtu kwa matako huko. Immediately ukisuta love inapotea nena na upepo. Una moyo yako inabaki clean. Sasa wewe unaweka mtu kwa roho. Mkikosana tu kidogo hivi mkaribu kufe, karibu kuja online tuseme kila kitu. It doesn't matter what you are telling us. It's not even adding anything to our lives. Unajiaibisha tu. I don't care whether uko mrembo zaidi gani. Mbona nyinyi mnatusumbua hivi wewe sana wasichana mweupe hawa? Unamtusumbua, unatusumbua nyinyi sana.